Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto kuu sita kwamba uchawi upo live, na kinachoendelea kwamba unashangaa kwamba utakutokea au upo unakutokea, ila wewe hujajua. Safari ya maisha ya watu wengi duniani yameharibiwa kishirikina, ila wengi hatujui. Huwa tunaoneshwa kwenye ndoto au mengine, muda mwingine tunafanya sisi wenyewe, lakini hatujajua kama tunamchukiza Mungu. Unapoota ndoto hizi sita ni uchawi live, na wenda unatengenezwa ili ufanye, au kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako na uzao wako. Unachotakiwa ni kufuata yale nitakayokuelekeza mwishoni. Ndoto ya kwanza, ndoto unaota watoto wako unawatoa sadaka au wanatolewa sadaka kichawi ili waliwe. Maisha na safari ya watu wengi hawajui, lakini unapoona unamtoa mtoto sadaka, ina maana moja kwa moja hiyo ni alama ya kafara, ni alama ya kuibiwa nyota, ni alama ya kuteswa, ni alama ya kupachikwa magonjwa, ni alama ya kukosa mwelekeo, ni alama ya kufutika hatima ya mtu. Mtoto wako hapo ina maana anaharibiwa. Lakini ukisoma kitabu kile cha Isaya 54 mstari wa 13 anakuambia na watoto wako nao watafundishwa na Bwana. Unachohitaji ni kuanza kuwakabidhi watoto kwa Bwana ili apate kuwafundisha. Ndoto ya pili, ndoto watoto wako unawapitisha kwenye moto. Ukiona watoto wako unawapitisha kwenye moto, hiyo ni ishara ya kishirikina. Maandiko matakatifu ukisoma Kutoka inakwambia na Mambo ya Nyakati anakwambia usije ukawapitisha watoto wako kwenye moto, kupiga ramli wala kufanya chochote. Ina maana hayo yote ni ibada za miungu. Kumpitisha mtoto kwenye moto au ukiota mtoto wako anapitishwa kwenye moto, hiyo ni ishara ya kukonektiwa na nguvu za giza, magonjwa, mateso, kuibiwa nyota, muda mwingine kufanywa mchawi. Lakini tatu, ndoto upo njia kuu au njia panda, unafanya tambiko, upo uchi au umevaa kaniki. Ulishawahi kuona umevaa kaniki? Ulishawahi kuona upo njia panda? Ulishawahi kuona wewe uko unapiga ramli? Hizo zote ni ishara za tambiko, za kuibiwa nyota, za kuharibiwa maisha, za kushuka thamani, za kuonekana mtu wa ovyo, na mwisho wa mwisho kupoteza utukufu wa Mungu. Kuna watu wengi hapa duniani leo wanapitia changamoto, vikwazo, si kwa sababu Mungu hakuwaonesha, lakini kumbe unapoona watu wanafanya tambiko au wewe unafanya tambiko, kama haujui na kama hahusiki kwenye uchawi, basi kuna watu wanakuendea kwa waganga, wanataka wabadilishe maisha yako na wakuibie nyota yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unafanya zinaa sana na ni kahaba au unajiuza ndotoni. Ukiona hiyo ndoto ni ishara ya kuuza mwili, ni ishara ya kukonekti maisha yako na giza, ni ishara ya kupenda dunia. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia hivi kwamba tunapenda, tunaomba, lakini tunaomba vibaya, tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Anakuambia enyi mzinzi, haujui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu, au unahisi maandiko yasema bure. Kwa hiyo kumbe Mungu anakuwa anahitaji tujitenge na zinaa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile 6:18 mpaka 20 inatuambia kwamba yeyote awaye mwasherati, ina maana anachafua mwili wake ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiota unafanya mapenzi ndotoni, ina maana moja kwa moja unachukuliwa nyota, unakonektiwa na magonjwa, unapachikwa giza, lakini pia unaibiwa biashara, kazi, huduma au chochote kile kizuri. Kuna watu baada ya kufanya zinaa leo maisha yao yameanza kuharibika. Lakini ndoto ya tano, ndoto unashangaa unazini na jirani au unaota unaongea mambo ya kikahaba. Kuota unazini na jirani yako ina maana unalenga kuleta ugomvi, kuvunja ndoa yako, kuharibu maisha yako. Lakini pia ukiota unaongea mambo ya kikahaba ni connection za kufungulia milango ya giza Kwenye maisha yako. Ndio maana unakuwa unashauriwa hata miziki isiyo ya kimungu usiangalie, hata picha zisizo za kimungu usiangalie, hata kufuatilia chochote kile ambacho si cha kimungu au maneno yasiyo ya kimungu hutakiwi kuyaangalia, kwa sababu yeye ni milango ya shetani. Kumbuka shetani anafanya kazi katika uchafu na Mungu anafanya kazi katika utakatifu. Lakini kitu cha sita au ndoto ya sita, unashangaa unanunua watu wa kufanya nao ukahaba. Ulishawahi kuona unanunua watu ili ufanye nao ukahaba? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako rafiki yangu? Kumbuka dunia ya hapa duniani inahitaji ujitengeneze ili baadaye usije kikawepo kilio na kusaga meno. Ni kweli kuna mipango ya adui, lakini adui hana access kwenye maisha yako kama ukifunga milango yote ya dhambi. Umekuwa ni mtu ambaye husamehi, umekuwa ni mtu ambaye unahukumu watu, umekuwa ni mtu ambaye unafanya dhambi ya zinaa au dhambi yoyote, unaiba, unasengenya, ni mdhalimu, hutendi haki. Dhambi ya aina yoyote mshahara wake ni mauti. Leo nataka anza kubadilika. Unapoota ndoto hizi, ina maana upo kwenye danger zone, sehemu ambako kwamba adui ameshapata ngome kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kuomba rehema kwa kumaanisha na kumwambia Yesu, naomba unisamehe, mimi mtoto wako ni mchafu, ni takataka, mimi nafanya uchafu. Baada ya hapo mwambie Yesu akusafishe, akuoshe, safisha auosha maisha yako. Lakini pia waombee rehema wote waliokulaani, wote wanaokuudhi, na mwambie Yesu akusamehe kwa wote ambao ulishawahi kuwawazia mabaya au kuwaudhi au kwenda kwa waganga au chochote kile ambacho uliwahi kufanya. Baada ya hapo, hakikisha unamwambia Roho Mtakatifu ambaye uko ndani yangu na kupenda, naomba uniongoze, naomba unifundishe, naomba unielekeze, naomba uniokoe. Ina maana mwambie Roho Mtakatifu aagize malaika wake ili waweze kukusaidia na kukuokoa kwenye mikono hiyo ya giza. Kumbuka unahitaji malaika, lakini malaika hutakiwi kumuomba zaidi. Unamwomba Roho Mtakatifu aagize malaika, au unamwomba Yesu Kristo aagize malaika kwa jina la Yesu Kristo. Ina maana chochote kitahamliwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka tuna vitabu vingi ambavyo vitakusaidia. Tuna vitabu vingi vya kiroho, vya ndoto, vya maono, vya utajiri, vya mahusiano, vitabu ambavyo vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu wengi duniani kuanza kutembea katika ushindi, neema na mafanikio makubwa. Na wewe pia unaweza ujiunge kwenye mwanafamilia wa madhabahu ya Shining Star ili Mungu azidi kufanya nyota inayong'ara hapa duniani kwa kufata sheria na kujua Mungu anataka nini. Hayo ndo mambo ambayo Mungu ametutuma tukufundishe, na kwa jina la Yesu Kristo utakuwa nyota, utastawi. Anza kumwamini Mungu, anza kumpenda na kufuata sheria yake. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.